بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق liyudhhirahu ala ad-din kullih. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki na nguvu kuweza kufika kwenye mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwishoni mwa mfungo tatu, na kuanza upya mwaka mwingine wa Kiislamu, mwaka wa 1441. Tendo hilo la sisi kuingia mwaka mpya wa Kiislamu wa 1441 ni tendo linalohitajia kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni jambo la kupeana hongera, ni jambo la kupeana mkono wa kheri, mkono wa baraka, mkono wa fanaka, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuweza kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini baada ya kupeana hongera na kupeana mkono wa baraka na kheri kwa sababu ya kuuaga mwaka wa 1440 na kuuanza mwaka wa 1441 wa Hijiria, pamoja na kupongezana huko, lakini bado Muharram na mwezi wa kwanza wa Hijiria unagubikwa ni tukio zito, tukio la kuangamizwa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ardhi ya Karbala. Tukio la Karbala na kutoka Abi Abdullah al-Husayn lilikuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa Muharram. Kwa hivyo, pamoja na furaha ya kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini mwaka huo na mwezi huo unagubikwa Ni yale yaliyoyakumba, ni yale yaliyowasibu kizazi cha Mtume katika ardhi ya Karbala. Na kubwa zaidi ambalo huwa tunajiuliza na watu wengi wanaliulizia na limekuwa ni mahalu jidalin wa niqash, limekuwa ni jambo la kunakishiwa na kuzungumzwa. Kwa nini Abi Abdillahi al-Husayn, kwa nini al-Imam al-Husayn alayhi salam alitoka kuelekea katika ardhi ya Karbala na akakubali kuuawa yeye pamoja na Al-Khullas, akakubali yeye kuuawa pamoja na watu waliokuwa safi mno na waliokuwa tahara mno katika kizazi na katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni swali la kujiuliza, tumekuwa kila mwaka na kila wakati tukijiuliza, kwa nini Hussein atoke kuelekea Karbala, Karbala ambayo alikuwa anajua ya kwamba atauawa. Pamoja na hayo yote akatoka akenda kuuawa mauaji ya kinyama na mauaji ya kimbari ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya mwanadamu, kwa sababu waliuawa watu wazima, waliuawa watoto, waliuawa watu wasiokuwa na uwezo wowote. Lakini waliuawa akina nani? Waliuawa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, wajukuu wa Mtume wamechukuliwa mateka, vichwa vyao vilivyokuwa vimekatwa vikatembezwa kutoka kwenye mji kwenda kwenye mji mwingine. Angalia umbali ulioje kati ya Iraki Mashariki ya Kati na Misri Afrika. Leo unaposafiri kwenda katika nchi ya Misri, moja katika mambo yaliyoko Misri na kumbukumbu za Misri ni mahala panaposadikiwa na Wamisri kwamba ndipo kimezikwa kichwa cha al-Imam al-Hussein. Sasa wewe fikiria Iraki na Misri, Iraki na Misri, kwamba Hussein aliuawa Iraki Karbala, lakini kichwa chake kilitembezwa mijini na nchini kikafika katika nchi ya Misri, na leo hii kimezikwa Misri. Lakini si hivyo tu, wa Misri wana kumbukumbu ya Bibi Zainab, ya kwamba Bibi Zainab alayha salam yeye amefika katika nchi ya Misri na amezikwa katika nchi ya Misri. Haya yote ni kuonyesha uzito wa tukio la mauaji ya kimbari ya Karbala. Lakini kwa nini Hussein atoke? Nadhania hapa ndiyo mahala muhimu. Naomba niisome hii aya Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alimtuma mtume wake bilhuda, bilbayan, birrashad, bitaa, bitariq, bidilala, binnahar, bilquwa, bilizdihar, bilinsaniya. Yeye Mungu ndiye ambaye alimtuma mtume wake bilhuda, Alimtuma na kitu kinachoitwa alhuda, alafu wa dini lhaq, na dini ya kweli. Mtume alitumwa kwa muongozo na dini ya kweli. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii iwe ni mshindi, ili dini hii iwe ni kichwa, ili dini hii iwe iko kila mbele katika kila jambo na katika kila nyanja. Liyudhhirahu ala dini kulli. Haya ndiyo malengo, haya ndiyo malengo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ali alitumwa na muongozo annahar, alitumwa na kitu kilichokuwa wazi kama hivi unavyoona mchana. Alitumwa na kitu ambacho hakina shaka. Alitumwa na jambo ambalo yoyote atakayeliona atalikubali. An-nahar. Alitumwa na ad-dilala. Alitumwa Mtume na jambo ambalo ukilikamata utafika kwenye malengo yako. Arsalahu bilhuda wa dini lhaq. Mtume alitumwa na jambo ambalo ni njia, at-tariq, ni jambo ambalo ni straight, ni jambo ambalo ni straight way, ni straight path, ni jambo limenyooka, halina shaka. Ukilikamata kwenye malengo yoyote utafika. Ukilikamata kwenye kutafuta dunia utafika. Ukilikamata kwenye kuitafuta akhira utafika. Ametumwa na muongozo, ametumwa na solution na hal na dawa ya matatizo ya wanadamu wote duniani. Arsalahu bilhuda wa dini lhaq. Ametumwa kuja kuwafunza watu wanadamu. Sitaki nirudi katika historia kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa ale, watu walikuwa vipi? Waarabu walikuwa vipi? Damu ya mtu ilikuwa haiheshimiwi, mali ya mtu ilikuwa haiheshimiwi. Ilikuwa ni thakafa, ilikuwa ni utamaduni kwenda kumnyang'anya mtu mali zake, ni utamaduni kwenda kumpora mtu. Mwenye nguvu ndiye anaye haki, ndiye aliyekuwa na haki ya kuishi. Hayo ndiyo mazingira aliyotumwa nayo Mtume. Arsalahu bilhuda wa dini lhaq. Mtume akaja akabadilisha, akawatoa watu kwenye unyama, akawafunza uwanadamu, akawatoa watu kwenye ukatili, akawafunza huruma na upendo. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Alitumwa kwenye kipindi ambacho uadilifu umesambaratika, hakuna adala, hakuna uadilifu. Anatokea mtu kwa sababu ana nguvu, wewe una mwanamke, mke mzuri, anapendeza, mwanamke huyu unanyang'anywa, anakuwa wa mtu mwenye nguvu. Mtume akaja akayasambaratisha hayo yote. Alikuja akawapata watu ni watumwa, ni watumwa wa kifikra, ni watumwa wa kimitazamo, ni watumwa wa maarifa. Akawaharir, akawatoa kwenye utumwa huo waliokuwa nao. Aliwakuta watu hawana uhuru wa kuabudu, hawana uhuru wa kuabudu. Hivi mwenye fikra anaweza kutengeneza mbao akaichonga inafanana na yeye, alafu akaiweka mbele akaiabudu? Mwenye fikra, mwenye hurriyatul ibada, hurriyatut taabud. Na ndio maana Mungu anapozungumzia wale wanaabudu masanamu anasemaje?
Yani masanamu yalivyokuwa dhaifu, yalivyokuwa hayawezi chochote, Mungu anasemaje? Anasema dhaufa talibu walmatlub, anayeabudu huyo anayeabudiwa hajiwezi, huyo anayeabudu naye hajitambui. Na ndio maana Namrudi akakasirika alipoambiwa na Ibrahim, liulizeni hili sanamu kubwa, maana limeweka shoka hapa, huenda ndo limevunja vunja. Wakasema la, hili sanamu alizungumza chochote. Akasema kwa nini unaabudu kitu ambacho hakina akili, hakielewi? Kwa hiyo ujahilia ulikuja kutoa maarifa, ulikuja kuondoa uhuru wa kufikiria, uhuru wa kuabudu ulikuwa hakuna. Na Qur'an inaeleza haya yote. Sintosahau Qur'an ikieleza tukio la ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Qur'an inaelezea mateso watu walivyonyimwa uhuru wa kuabudu, walifikia mahala linachimbwa andaki, yoyote anayeabudu kile ambacho watawala na wahusika hawataki anachimbiwa andaki. Andaki kuna moto ndani yake, anaingizwa ndani ya andaki hilo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ursila bilhuda albayan altariq alwuduh albayan alhurriya, alitumwa na ubainifu huo. Lakini si hivyo tu, hurriyatu taallum, hata uhuru wa kusoma, uhuru wa kujisomea. Kitu gani usome? Naomba urudi historia, isabu watu waliokuwa wanajua kusoma na kuandika Makka kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, biadadi al-asabi', hawazidi idadi ya vidole. Uhuru wa kuchagua umesambaratishwa, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kisiasa, haya yote yalikuwa ni mambo hayapo. Arsalahu bilhuda wa dini alhaq. Angalia virozo na maajabu. Miaka 23 ya utume wa Mtume Muhammad, miaka 13 ya Makka. Angalia dini ilivyokuwa ya maajabu hii. Miaka 13 ya Makka, Mtume sallallahu alayhi wa ale anafanya jitihada za kulea nyoyo za watu, kuondoa zile rawasib, zile takataka zote za kushindwa, takataka zote za kutokuweza, takataka zote za utumwa anaziondoa. Miaka 13. Miaka 10 akaja zake Madina. Miaka 2 akawa anatengeneza mazingira Madina. Miaka 8 ndiyo miaka ya kuukita na kuusimika Uislamu. Miaka 8. Leo hii pamoja na maadui duniani na uadui ulioanza kutoka siku hizo mpaka leo, bado hawajaweza kuufuta Uislamu, na kila siku unazidi nguvu, na kila siku unazidi kunawiri, na kila siku unazidi kutakata. Miaka 8. Leo tunasherehekea mwaka wa 1441 wa hijra ya Mtume, bado Uislamu unabakia ndiyo solution ya matatizo yote ya walimwengu, na nadharia zote tumeziona zimefeli na zinaendelea kufeli. Nadharia ya uchumi iliyobakia ni ubepari. Ujamaa umeshakwisha, ubepari wenyewe umewachosha watu. Wa Marekani ambao ndio mabingwa wa ubepari na Ulaya Waliandamana kupinga ubepari, kwamba kwa nini utajiri duniani umilikiwe ni watu hawazidi idadi ya vidole, waliobakia wote ni watumishi na wafanyakazi. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu ulikuwa na nguvu kiasi hicho. Nguvu hii ilisambaratika, nguvu hii iliondoka kutoka kwa Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi na kwenda kwenye ardhi ya Karbala na kukubali kuuawa mauaji yale unayoyaona, yale uliyoyasoma, ilikuwa ni kurudisha uhuru uliosambaratika, ilikuwa ni kurudisha nguvu zilizosambaratika na kupotea. Sha Allah an yarani katila wa sha Allah an yarahunna sabaya. Mwenyewe Abi Abdillahi al-Hussein anaambiwa ni masahaba wa Mtume Muhammad kwamba kwa nini uende Karbala wakati unakwenda kuuawa? Na kama unakwenda kuua, kwa nini utoke na wanawake na watoto? Angalia maneno yake mazito ambayo masahaba hawakumuelewa kipindi kile, lakini watu waliokuja baadaye ndio wamekuja kuelewa falsafa ya Husaini kutoka na watoto, falsafa ya Husaini kutoka na akina mama. Sha Allah an yarani katila, anawaambia Mungu amependa mimi nikauawe Karbala. Why? Mungu anapenda watu wauawe, na Mungu amependa kuwaona hawa wanawake ni mateka. Amependa Mungu. Kwa ibara nyingine nzuri, Mungu anapenda kumuona mtoto wa miezi 6 anauawa Karbala na majitu yanayojiita Waislamu, mauaji ya kikatili. Huwezi ukamsifu anayefanya tukio hilo kwamba ni Muislamu. Huwezi ukasoma mauaji ya Aliyul Asghar alafu ukasema aliyefanya tukio hilo alikuwa Muislamu. Aliyul Akbar katika tarikh alikuwa ni shabihu Rasulillah, alikuwa akifanana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyul Akbar alikuwa akitokeza, anavyotembea ni kama babu yake Mtume, akizungumza, akitamka. Wenyewe masharifu, wenyewe Ahlul Baiti wanasema tulikuwa tukitamani kumuona Mtume tunamwangalia Aliyul Akbar. Huyu ameuawa katika ardhi ya Karbala akakatwa vipande vipande. Sha Allah an yarani katila wa sha Allah an yarahunna sabaya. Karbala ndiyo njia ya uhuru. Karbala ndiyo njia ya ushindi. Ushindi wa Mtume Muhammad ulimalizwa. Uhuru aliyoufunza Mtume Muhammad ulisambaratishwa. Abi Abdillahi al-Hussein akasemaje? Akasema natoka kuelekea Karbala. Yale aliyoyafunza Mtume, Uislamu uliokuwa umeshinda, Uislamu ulikuwa ni super power, Uislamu uliokuwa na nguvu, Uislamu uliofunza uhuru, haya yote yamesambaratika. Msafara wa Abi Abdillahi al-Hussein kuelekea Karbala ilikuwa ni kurudisha fikra za uhuru zilizokuwepo ndani ya Uislamu, ilikuwa ni kurudisha nguvu za Uislamu zilizoko ndani ya Uislamu zilizosambaratishwa na wanadamu. Uhuru wa kujisomea, uhuru wa kusoma, uhuru huu ulipotezwa. Mwenyewe Al-Imam Sadiq Salawatullahi wasalamuhu alayhi ananungunika, anasema watawala waliotawala waliwazuia watu kujua hakika ya shirki ni nini. Watu walifunzwa tauhid, lakini shirki ni nini? Watu walikatazwa kufunza shirki. Kwa nini? Kwa sababu kuwafunza watu shirki maana yake ni kuwaeleza watu na kuwaambia watu ya kwamba kuna miungu ya masanamu na kuna miungu ya wanadamu. Kwa ibara nyingine, masanamu, kuna masanamu ya kuchonga na kuna masanamu wanadamu. Masanamu wanadamu ni wapi? Masanamu ya kuchonga ni yale ya kina Hubal na Lata na Uzza na Manata. Masanamu ya kiwanadamu ni akina nani? Kipindi cha Mtume ni akina Abu Sufyan ibn Harb, ni akina Abu Lahab, ni akina Abu Jahal. Mtume anasimama anasema, ana nabiyu la kadhib, ana ibn Abdil Muttalib. Anasimama Abu Lahab au Abu Jahal anasema, la, huyo ni muongo, msimfuate. Mtume anakwenda Taif, anataka azungumze na watu wa Taif, wenye mji, wazaliwa wenyewe, maalhumhum hao wanasema, la, vijana ndeni mkampige mawe yule bwana. Hawako tayari kusikia, hawako tayari kuona, hawako tayari mtu asome chochote ila wanachopenda wao. Bani Umayya na watawala waliotawala waliwazuia watu wasijue, wasitambue, wasisome, wasielewe ila kile wanachotaka wao. Hao ni waungu, hakuna tofauti wao na masanamu. Abi Abdillahi al-Husayn, msafara wake wa Karbala ni msafara wa kurudisha uhuru wa kusoma. Huwa nakaa najiuliza, imekuwaje kuwaje Waislamu wako nyuma kielimu? Imekuwaje kuwaje Waislamu waliokuwa mstari wa mbele kielimu, imekuwaje kuwaje wakarudi nyuma? Ilikuwaje kuwaje? Sasa nawaambieni, hiki kidogo mlichokuwa nacho, lau si msafara wa Karbala wa kurudisha uhuru wa kusoma, wa kujifunza, nguvu za Uislamu, ingekuwa hata hichi kijilimu kidogo leo hamna. Ibn Sina, Al-Farabi, Ibn Khaldun na wabunifu wengine wakubwa wa Kiislamu wamefanya maajabu na virozo kipindi ambacho wazungu hawajui hata toilet inajengwa vipi. Naomba nirudie tena maneno haya. Mabwana hawa niliowataja na kabla yao Al-Imamu Sadiq, Al-Imamu Al-Baqir, wamefanya maajabu, wakafunza elimu, ikafunzwa science, ikafunzwa chemistry, ikafunzwa biology, ikafunzwa falsafa kwenye mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuwaje kuwaje wakawa Waislamu ndio waliokuwa nyuma leo katika nyanja ya elimu? Ni kwa sababu ile spidi ya Uislamu wa Mtume Muhammad na ushindi na uhuru aliyouweka ule ulisambaratishwa. Msafara wa Karbala ni njia ya uhuru, ni njia ya ushindi. Huwa nakaa najiuliza, watu wanakinaishwa vipi? Na si watu wa kawaida. Naomba mnisikilize kwa makini hapa.
Watu wanakinaishwa vipi? Na si watu wa kawaida, wasomi. Msomi anaambiwa wewe usisome kitabu cha Mashia. Msomi wa university, na chuo alichosoma ni university. University, jamia kwa Kiarabu, jamia ni mahala pa kumtengeneza mtafiti. Yaani unaposoma mahala panapoitwa jamia ni kwamba ni kitevo cha kumtengeneza mtafiti. Leo hii wanaoitwa watafiti hawako tayari, wanaoitwa watafiti hawako tayari kusoma vitabu vya Mashia. Lakini huyo huyo ili awe mchumi mzuri lazima asome nadharia za Mazayuni ili awe mchumi mzuri. Lakini hayuko tayari ili awe mchumi mzuri kusoma nadharia iliyoko kwenye Nahjul Balagha iliyoandikwa ni kiongozi wa kwanza wa Mashia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Msafara wa Karbala kutoka kwa Abi Abdullah al-Hussein ilikuwa ni darasa ya kurudisha huu uhuru uliosambaratika, hizi nguvu zilizosambaratika. Ukisoma katika historia na katika tarikh, marasid, senta za kielimu za ilmu alfalak, za geography zilikuwa mikononi mwa maulama wa Kiislamu, akina Khawaja Nasiruddin Tusi na wengineo. Zimekuwaje kuwaje leo vyuo vikuu vya utafiti kama vile NASA si vya Waislamu? Imekuwaje kuwaje huu muadala imekuwaje? Mpaka juzi juzi Ibn Sina Ulaya na nchi za Magharibi akijulikana kwamba ni mfalme wa madawa, ni the king of medicine, na kitabu chake kinasomeshwa mpaka juzi juzi. Imekuwaje kuwaje sisi leo tuko nyuma? Msafara wetu hauko salama. Abi Abdullah al-Hussein kwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala ni kutaka kulirudisha jambo hili likae sawa sawa. Ibada ya hija. Hivi kuna mkutano mkubwa duniani kama vile mkutano wa hija? Hivi kuna mkutano mzito kama vile mkutano wa hija? Angalia msafara wetu huko sawa sawa huu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipotaka kutoka kwenda kwenye hija yake ya mwisho, alikuwa anawatuma wajumbe kwenda kutangaza vijijini na jamani, leo mwaka huu mtume anatoka kwenda hija, tutokeni. Yani kwa ibara nyingine nzuri, hija ya mtume haikuwekewa limiti, idadi maalumu ya watu wanaokwenda kuhiji. Mtume alitangaza watoke kwa wingi unaotakikana, unaowezekana, watoke. Na mtume gurupu, pamoja na maradhi yaliyotokea, mlipuko, pamoja na hayo hawapungui watu zaidi ya 124,000 aliyotoka nao yeye msafara wake. Leo hii idadi ya mahujaji, kipindi ambacho mahujaji ni wengi, ilikuwa mwisho ni milioni 3, 3.5, 4. Hiyo ni zamani sana, 3, 3.5. Na kila siku inakwenda kwa Mungu idadi ya mahujaji inafanyaje? Inarudi chini. Msafara wetu hauko salama. Abi Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kuelekea Karbala, msafara wake ilikuwa ni msafara wa kurudisha huu Uislamu wa mtume ambao ulikuwa na uhuru, hurriyatu ta'bir, Hurriyatul fikra, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kifikra, uhuru wa kusoma. Leo unaonaje watu milioni 40 waizunguke Al-Kaaba, milioni 40 waizunguke Al-Kaaba, alafu milioni 40 wale wazungumze kero za Waislamu duniani, waziangalie kero zile ambazo ni kero zinawakera Waislamu, waziseme. Zitatuka, zitatuka. Sasa kwa sababu ya kero kunyamaziwa, kwa sababu hakuna pa kusemea, matatizo ya Waislamu siku hadi siku yanazidi kuwakumba. Juzi na jana tulinyamaza. Uingereza iliondoka zake Palestine, ilipoondoka ikaweka mikakati ya kuwafukuza wazawa wa Palestina wenye nchi yao, wenye mji wao. Uingereza kwa kushirikiana na inayoitwa United Nation, Umoja wa Mataifa, wakashirikiana kwenye kuwadhulumu wa Palestina. Wakafukuzwa wa Palestina kwenye mji wao, kwenye nchi yao. Naomba nirudie, niwe makini hapa. Wapalestina wakafukuzwa mahala walipozaliwa. Anafukuzwa Mpalestina mahala ambapo pana kaburi la babu yake wa 20. Na bahati nzuri, mashaallah, Waarabu si kama sisi Wazaramu. Sisi Wazaramu ukituambia babu wa 6 hatumjui. Wenzetu Waarabu wanabakisha nasab mpaka babu wa 50 atakutajia ni fulani. Wapalestina katika ardhi ya Palestine kuna makaburi ya babu zao wa 50. Wamekuja kufukuzwa na Waingereza na Umoja wa Mataifa ukawafukuza. Ukenda ukawaleta mafalasha kutoka Ethiopia, Mayahudi mafalasha wa Ethiopia weusi kama sisi, wakaja wakachukuliwa kwa ndege wakapelekwa kwenye ardhi ya Wafalestina walipofukuzwa. Wakenda wakachukuliwa wa Marekani, wakachukuliwa Warusi, wakachukuliwa wa Yemen akina Netanyahu, wakachukuliwa na Wairani, Mayahudi wakabebwa, wakapelekwa, wakawekwa katika ardhi ya watu. Yani kwa ibara nyingine nzuri ni kama hivi kuwafukuza, kuwatoa Wazaramu hapa Dar es Salaam, sawa, alafu kawaleta Wanyamwezi. Nyinyi Wanyamwezi na Dar es Salaam wapi na wapi? Kwenu ni huko mbali, huko Mwanza, huko Shinyanga, ndani ndani huko. Hapa Dar es Salaam pana wahusuni nyinyi Wanyamwezi. Lakini Wazaramu wote walikuja kufukuzwa. Ndicho kilichotokea Palestina. Likatengenezwa taifa la Mayahudi, nchi ya Israeli ambayo hakuna la wujuda lahu, ni watu wamefukuzwa, likaja likatengenezwa taifa. Hija haizungumzi hizi habari, maana ni marufuku. Kisema haya subiria ugaidi. Kiyasema haya subiria kufukuzwa. Haya katika hija hayasemwi. Na Wairani walipojaribu kusema miaka ya nyuma iliyopita wakauawa katika tukio la Makka, tukio la kusikitisha, wakauawa kwa helikopta. Sasa angalia hii uhuru wa kusema ulivyokosekana. Hivi tukizungumza, India imefanya na inafanya kile kile kilichofanywa ni Waisraeli. Leo hii Waislamu wanaoishi Kashmir wanafukuzwa, na India imetangaza rasmi kwamba Kashmir ni mkoa wake. Kwa hiyo Wahindi Waislamu waliozaliwa Kashmir, mababu zao, mababu zao, mababu zao ambao wamezikwa pale, leo wanafukuzwa. Sasa uliza nchi za magharibi zinasemaje? Nchi za magharibi la, haya ni masala ya ndani, ni masala ya Pakistani na Irani, sisi hatuhusiki. Hawahusiki eh? Haya, na nchi zetu za Kiislamu, Almamlakatu Larabia Saudia, ambayo kiongozi wake ni Khadimul Haramain Sharifain, mtumishi wa haram mbili, mtumishi wa haram ya Makka na Madina, watumishi wa haram. Wanasemaje? Wanasema hilo bwana linawahusu. Abu Abdullah al-Hussein, msafara wa Karbala ni msafara wa kuwafunza hata watu waweze kusema. Si kama mwezi kufanya msifanye, basi semeni, qulu, intiqu, takallamu, basi tazungumzeni watu wajue. Uhuru wa kusema, uhuru wa kufikiria, uhuru wa kuchagua jambo, huu ulisambaratika. Vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam vilikuwa ni vita kwa sababu hatakiwi haseme, apeleke Uislamu. Ikabidi yapambane ili apeleke Uislamu. Hakuwalazimisha watu waingie kwenye Uislamu. La ikraha fi din. Leo hii tusomeni siasa za dunia, kuna uhuru wa kuabudu? Kuna uhuru kweli mtu kuchagua dini anayoipenda? Uhuru huo upo? Ni mara ngapi tumeona katika ardhi ya Ufaransa, au Wafaransa ndio wanaotufunza demokrasia? Ni mara ngapi tumeona nchi za Ulaya zilizotuletea vyama vingi huku na kufuata mifumo yao? Mara ngapi tumeona mwanamke wa Kiislamu amevaa hijabu ananyang'anywa hijabu yake? China aliyekuwa rafiki yetu mkubwa, sio China mwanamke ana uhuru wa kuvaa hijabu, la, hata kuvaa nguo ndefu hana uhuru huo. China wafanya biashara wakubwa tunaokaa nao, marafiki zetu. Na Waislamu China wamefungwa ndani, wamefungiwa. Vimetengenezwa vyuo maalumu, magereza, niaite magereza, magereza maalumu ya kuufuta Uislamu. Upo leo uhuru wa kuabudu? Hakuna uhuru wa kuabudu katika zama za sayansi na teknolojia. Uhuru wa kumuomba Mungu upo? Haya yote yamesambaratisha. Kwa hivyo ndugu zangu, niseme kwa kifupi, nikiikumbuka siku ya Ghadir Khum ya mwezi 18, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara. Haya yalikuwa ni maneno na maombi Mungu, Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku zote atakayekuwa na Ali bin Abi Talib, atakayekuwa na Ahlul Bait, Mungu uwe naye usimuache. Msafara wa Abi Abdullah al-Hussein ndio uliobakisha huu Uislamu unaouona, ndio uliobakisha watu wanaoweza kusema, ndio uliobakisha nguvu ya Uislamu duniani inayoweza kusema Waislamu wakasikika. Nani leo hajui nguvu ya jamhuri ya serikali ya Iran? Nani leo hatambui nguvu hiyo? Hatuwezi kusema ni superpower kwa sababu CNN haisemi hivyo, BBC haisemi hivyo, Reuters haiandiki hivyo kwamba Iran ni superpower. Lakini katika historia ya Marekani na katika historia ya wazungu hususan Marekani, hakuna mahali Marekani ametishia na kuja kukupiga alafu asikupige. Wapi ametishia na kupiga? Superpower. Unajua Marekani? Marekani akisema nafanya, nafanya. Anakwenda kumpiga Afghanistan na anakwenda kumpiga. Utamwambia nini baba? Ana nguvu.
Ana atomic bomb, ana silaha za nyuklia, na yeye pekee ndo ana haki ya kuzimiliki, eh? Yeye pekee. Amemwambia Muirani nitakupiga, Irani ikasema huwezi. Amezuia, alikamata Uingereza ndege ya meli ya Irani. Alipokamata yeye akakamatiwa meli mbili. Mwisho akawa na tawasat albritaniyatul udhma, yani Uingereza ile kubwa inawapigia mashehe wenye vilemba kama hivi, jamani bwana, yombeni Irani ile meli iachiliwe. Uingereza. Hii ni siri ya Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salli ala Khadijata al-Kubra ummi al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu 'alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin, naqqis a'da'aka a'da'a ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.